Vita vya Marekani kuhusu dawa haramu vimeingia mwaka 50 mwaka huu, lakini idadi wanaopoteza maisha inazidi kuongezeka. CDC imetangaza Wamarekani 93,000 wamekufa kutokana na kutumia dawa kupita kiasi mwaka jana. Dawa nyingi haramu zinaingizwa kwa magendo na wafanyi biashara wa dawa wenye makao yao huko Amerika Kusini. Jeshi la Marekani ambalo linasimamia operesheni limekuwa likilenga mitandao ya wanaofanya biashara hiyo. Admiral Craig Faller, mkuu wa kamandi ya kusini mwa Marekani, alisema katika mahojiano na VOA katika ziara yake ya karibuni huko Panama.
The U.S. military role is we learn everything we can. We map is either partner nation. It's about sustained pressure on these organizations.
Ni kuhusu kuendeleza shinikizo kwa taasisi hizi na tunaleta tofauti, lakini ni dhahiri unapoangalia maelfu wanaofariki hapa nchini Marekani na athari zake kwa mataifa shirika na matokeo ambayo yanasababisha uhamiaji usio na mpango, mengi zaidi yanahitaji kufanywa.
And we are making a difference, but clearly the tens of thousands dead in the U.S. and the impact here to partner nations and the impact that has on driving irregular migration, more needs to be done.
Marekani na washirika wake wamefanikiwa kuzuia dawa kuingia nchini Marekani mwaka 2020 kuliko ilivyokuwa hapo kabla, lakini mamia ya tani za cocaine zilikamatwa katika operesheni za kusaka dawa haramu, na hiyo ni kiasi kidogo ya kile ambacho kinaingia nchini Marekani. Dawa haramu siyo tu njia pekee ambayo wafanyi biashara hao wanasababisha matatizo makubwa.
It's human smuggling, it's illegal mining, laundering, any business gives them in many cases they control the territory, and they're murderous, heinous.
Biashara haramu ya binadamu, uchimbaji haramu wa madini, biashara haramu ya mzunguko wa fedha, biashara yoyote haramu ambayo inawapa nguvu na katika nyakati nyingi wanadhibiti eneo, ni wauaji makatili.
This is the most region in the world.
Hili ni eneo lenye ghasia nyingi duniani. Tuna jukumu la kufanya kazi pamoja.
We have to play a role working.
Data za karibuni kuhusu matumizi ya dawa haramu zinajitokeza wakati zaidi ya raia milioni 1 huko Amerika Kusini wamefariki kutokana na COVID-19. Amerika Kusini na Caribbean wana chini ya 10% ya idadi ya watu duniani, lakini wameshuhudia kiasi cha 30% ya rekodi ya dunia katika vifo vinavyotokana na COVID-19.
They are having even difficult time responding to some of the challenges now than may have been true a year ago.
Wanapata ugumu mkubwa zaidi katika kujibu baadhi ya changamoto hivi sasa ambazo huenda ingekuwa rahisi mwaka mmoja uliopita.
A year ago.
Katika mahojiano yake ya kwanza tangu kuwa naibu waziri wa ulinzi katika eneo la Amerika Kusini, Daniel Erickson ameiambia VOA kuwa Marekani imepeleka kiasi cha dozi milioni 20 za chanjo katika eneo hilo huku nyingine zikiwa njiani. Wakati janga likiendelea kukua, umaskini na ukosefu wa usalama umesukuma rekodi ya idadi ya wahamiaji wanaovuka mpaka wa Marekani na Mexico, hasa raia kutoka Amerika ya Kati katika nchi za Guatemala, Honduras na El Salvador, eneo linalojulikana kama Northern Triangle. Ukamataji wa mpakani umekuwa katika kiwango cha juu katika kipindi cha miongo miwili kwa kasi ambayo inatarajiwa kufikia milioni 2 mwaka huu.
It's difficult for some folks in the region to see a future in their country.
Ni vigumu kwa baadhi ya watu katika kanda hiyo kuona mustakabali ulio mzuri kwa nchi zao, na hivyo wanachukua fursa ya kuja Marekani hivi sasa.
And so they're taking the opportunity to come to the United States now. And human smugglers are also taking advantage of this posture, new rhetoric, coming from a new administration.
Wanaofanya magendo ya kusafirisha watu pia wanatumia fursa hii, hali hii mpya na matamshi mapya yanayotolewa na utawala mpya.
Khadija Riami, VOA, Washington.